Mawimbi ya sauti katika utaratibu mzima wa upasuaji ambao tunaitwa ni Neuro Ultrasound Guided Neuro Navigation kwa ajili ya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo vile unaweza ukatokea. Pamoja na haya niliyoyazungumza, tumeendeleza huduma ambazo tayari tulikuwa tumeshapata umahiri katika kuzifanya katika nchi yetu kama ifuatavyo: huduma za kupandikiza nyonga bandia kwa ajili ya wagonjwa, mpaka leo tumefanya 728. Upandikizaji wa magoti au goti bandia 636 wagonjwa wameshahudumiwa, na upasuaji wa magoti kwa njia ya matundu, hapa tumehudumia wagonjwa 1115. Kuna vivimbe huwa vinatokea katika mishipa ya damu ya ubongo, huwa inaitwa aneurysm. Hapa kupitia katika interventional radiology tumeweza kuwafanyia wagonjwa 14. Upasuaji wa mfupa wa kiuno wagonjwa 395, na upasuaji wa kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa watoto, na hii imekuwa ni kampeni kubwa sana. Tumehudumia watoto 1797 katika taasisi yetu. Na kwamba tunaweza tukafanya operation kwa kutumia matundu madogo bila kufungua fuvu haiondoi ukweli wa kwamba bado kuna aina nyingine ya upasuaji lazima itaendelea kwa kufungua fuvu. Katika eneo hili tumehudumia wagonjwa 815. Na wale ambao wamehudumiwa kwa ule upasuaji wa mgongo kwa njia ya kawaida, ile traditional ya kupasua, hawa tumehudumia wagonjwa 1061 katika kipindi hiki. Kwa hiyo basi wagonjwa 7366 wamefaidika kwa huduma za kibobezi kutoka katika taasisi yetu ya MOI. Kwanza, magonjwa yanayoongoza ni magonjwa yanayosababishwa na ajali, hasa kwa vijana. Na hii ukienda popote katika nchi yetu, bodaboda imechangia kwa kiwango kikubwa sana, lakini hii reckless driving katika vyombo vya usafiri nayo imechangia. Lakini vile vile magonjwa yanayosababishwa na umri kupiga hatua tunayaona nayo, kwa sababu sasa hivi life expectancy ya watu wetu imeshafika miaka 60, tunakoelekea itafika 70. Sasa wote tunafahamu jinsi mtu anavyozidi kuwa na umri mkubwa ndio afya yake inavyozidi kuwa na changamoto zaidi. Kwa changamoto hizi hazikomei tu kwenye magonjwa ya moyo, lakini zinakwenda wakati mwingine hata kwenye upande wa mifupa. Kwa sababu ya umahiri wa watoa huduma wa kwetu, sababu iliyokuwa inafanya serikali inapeleka wagonjwa nje imepungua, karibu inaisha kabisa. Kwa sababu siku hizi ninapopitisha fomu ya mgonjwa kwenda nje ya nchi, ni lazima nieleze ni kwa nini aende nje, wakati serikali imewekeza kiasi kikubwa namna hii kama nilivyoeleza, kwa upande wa rasilimali watu, kwa miundombinu, lakini vile vile kwa vifaa tiba. Kwa Mahenge nikueleze kwamba nafikiri katika miaka miwili inayokuja mtu atakuwa anakwenda nje kwa sababu zake binafsi, kwa sababu kila kitu tunacho home ground.